Mambo vipi mwana Easymape? Mimi naitwa Kibu Kibuta 10GB. Leo bana tunataka tuzungumzie msimu huu mzima wa mapenzi. Ni February fulani hivi ambayo inazungusha couple nyingi za kutosha, lakini pia tukiwa tunaelekea kwenye Valentine Day, sisi kama Easymape Media, Easymape TV tunaipeleka mapenzi kwenye ramani. Kwa msimu wetu huu wa Valentine tuna msimu mmoja tu ambao tunauita mapenzi kwenye ramani, na leo nipo na Daktari Dr. David. Huyu bana ni mtaalamu wa mambo ya mahusiano na mapenzi. Ametutembelea ofisini kwetu Easymape Headquarters. Tupige naye story, atuelezee kiundani zaidi mapenzi na atupe njia, atupe masomo kila mtu ambaye anafuatilia, ambaye yupo kwenye kapo, ili aweze kujua yupo kwenye misingi gani ya mahusiano, misingi gani ya mapenzi. Karibu sana Dokta.
Asante sana Easymape. Ndugu mtazamaji, na wasalimu kwa amani ya Muumba. Amani ya Bwana wetu iwe pamoja na nyinyi. Tukiwa katika kipindi cha mahusiano, Red Valentine wengi wanaita wekundu wa mahusiano, na tukipeleka upendo, tukisambaza upendo kila mahali. Kumekuwa kuna mambo ambayo yanaendelea. Wengi katika hiki kipindi wanalalamika sana kwamba wamekuwa wakitendwa na wenzi wao, wakiumizwa, lakini vile vile wamekuwa wanachanganyikiwa na kitu kinachoitwa mapenzi. Wanajiuliza maswali mengi sana kwamba mapenzi ya dhati ni yakoje, mapenzi ya uongo ni yakoje. Lakini wengi wamesema kwamba hakunipenda kwa sababu hakuwa na mapenzi ya dhati kwangu. Lakini mwingine atakwambia kwamba yule alikuwa ni muongo, alikuwa na mapenzi ya uongo kwangu. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji kwamba katika mapenzi hakuna mapenzi ya uongo, bali mapenzi yote ni ya dhati. Ila kitu kinachosababisha kuweze kutokea huyo different, unaweza ukaniuliza kwamba daktari, kwa nini unasema hivyo kwamba mapenzi yote ni ya dhati na mapenzi yote ni ya kweli, ikiwa mimi mwenzi wangu tulikuwa tunapendana sana, lakini mpaka sasa hivi ni maadui? Jibu ni moja kwamba umeshindwa kutofautisha na kujua kwamba kuna utofauti kati ya mapenzi na upendo.
Bana huyo ndo anaitwa Daktari David. Bana umeingia in deep sana, ila nilikuwa nataka tuanzie hapa ambapo umesema kwamba upendo na mapenzi. Kwa msimu kama huu wa Valentine, kuna couple waga zina enjoy, kuna couple lakini hazi enjoy pia. Natamani kufahamu kwenye huu msimu wa Valentine kuna wapo wengi pia wanafurahia mahusiano yao, lakini mahusiano mengine ya wengine yanavunjika. Chanzo kinakuwa nini? Kunakuwa hakuna upendo au mapenzi yanakuwaje kwenye wakati huu?
Kama jinsi ambavyo nimezungumza kwamba ndugu mtazamaji, kwamba kinachokosekana tu pale ni uelewa wa kujua kwamba yapi ni mapenzi, yapi ni upendo. Kama jinsi ambavyo nilitangulia kusema, nimesema kwamba hakuna mapenzi ya uongo. Mapenzi yote ni kweli na upendo, na kila kinachosababisha hivyo ni kukosekana tu kwa kujua tafsiri na kutofautisha kati ya upendo na mapenzi. Leo nitawaeleza mapenzi ni nini ili uweze kujua utofauti na ujue kwenye nafasi ambayo upo. Huenda wewe upo katika mapenzi na mwenzako yupo katika upendo, na ndio maana kunapelekea migongano hiyo ambayo mnaipata katika ndoa yenu ama mahusiano yenu. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelewesha na kuwachambulia nini utofauti na nini ambacho kinapaswa.
Yeah.
Kibuta,
Naam.
mapenzi yapo kwa ajili ya kitu fulani.
Okay.
Ukiniuliza maana mapenzi ni nini, nitakwambia mapenzi yapo kwa ajili ya kitu fulani.
Ndio.
Mapenzi yote ni kweli, kwa sababu maana ya mapenzi ni kwamba mapenzi yapo kwa ajili ya kitu fulani. Anapokuambia mtu kwamba hapendwi mtu, inapendwa pesa. Anapokuwa kweli yule mtu, kwa sababu kama huyu mtu alimpenda, labda tutolee let's say kwamba mwanamke kampenda mwanaume kwa sababu ya pesa. Mwanaume kwa kipindi chote atakachokuwa na pesa, mapenzi ya kweli yatakuwepo na atapokea mapenzi. Lakini kwa nini inafikia atakapokuwa ameishiwa pesa mapenzi yanakufa? Ni kwa sababu maana ya mapenzi kwamba mapenzi yapo kwa ajili ya kitu fulani.
Yanakufa ya.
Kwamba mtu akikwambia haipendwi mtu anapendwa pesa, kweli pesa itakapokuwepo mtu atapendwa na kupokea mapenzi motomoto na mubashara kabisa.
Lakini pesa itakapoisha, yale mapenzi na menyewe yataisha, kwa sababu mapenzi yapo kwa ajili ya kitu fulani.
Okay, sawa. Mtu kwa upande labda wa mahusiano haya, ambaye anatakiwa kuwa in deep kwenye mapenzi, kwenye upendo kati ya mwanaume na mwanamke, nani?
Mapenzi ni akili ya kike. Mapenzi ni magnetic. Mapenzi sio nishati kama jinsi ambavyo tunajua. Kabla sijalijibu hilo swali, naomba niweze kuelezea kwamba kutofautisha tena kwamba kama jinsi ambavyo nimesema kuna utofauti kati ya mapenzi na upendo.
Yes.
Lakini upendo ni nini? Tukienda moja kwa moja kwenye kitabu kinachosomwa cha Wakorinto wa kwanza na ule mlango wa 13 inaeleza, naomba ni nukuu kama jinsi ilivyo ili tuweze kupata maana ya upendo, kwa sababu upendo ukiutafuta siku zote, upendo hauna sababu.
Hauna sababu.
Hauna sababu, na kwa sababu upendo ni roho ya upendo ni nishati, upendo ni akili ya kiume, upendo ni logic, upendo ni mantiki, ni kitu ambacho kipo kabisa constant na kipo katika hesabu kamili.
Ni ya unatokea tu automatic. Okay.
Tukisoma katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza na ule mlango wa 13 na ule kuanzia ule mstari wa 4, tunasema tunapata hapa maana ya upendo.
Ndio.
Tukianzia mstari wa 3 kwa ajili ya kuleta maana kama jinsi watu wengi walivyowahi kusikiliza, wanasema kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Tunapata jibu hili kuanzia mstari ule, anasema kwamba upendo ni nini? Upendo huvumilia yote, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, wala upendo hauhesabu mabaya. Upendo haufurahii udhalimu, bali upendo hufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, upendo hautumaini yote, bali ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Lakini kwa maana tunafahamu kuwa sehemu tunayofanya unabii ni kwa sehemu, ijapokuwa ilikamilika. Tukienda tukishia tu hapo, tunapata tafsiri moja kwa moja kwamba kwa nini upendo na upendo maana yake nini. Upendo kama jinsi ambavyo tumesema, upendo mtazamaji ni akili ya kiume, na upendo ambaye anastahili kuwa na upendo ni mwanaume. Mwanaume ndo ameagiziwa upendo. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Efeso 5 ukianzia kile mstari wa 22, anaambiwa, anaagizwa mwanaume, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama jinsi ambavyo Kristo amelipenda nini kanisa lake.
Wake zenu.
Kwa sababu hiyo kwamba tunaona kabisa sehemu ambapo kiumbe ambacho kiliumbiwa kikawekewa upendo ni kiumbe ambacho ni mwanaume. Lakini ni nani ambaye anastahili kuwa na mapenzi? Watu wengi wamekuwa katika mgongano, kuna wengi wamekuwa na maswali kwamba inakuwaje, mbona mimi nakuta najitoa, umeona, kwa sababu wameshindwa kutofautisha vitu kama hivi hapa. Kama huyu binti au mwanamke huyu au mwenzi wako uliyekuwa naye alikupenda kwa sababu labda wewe unafanya kazi fulani na akakupenda kwa sababu ya yale mapenzi, siku ile kazi ikiwa haipo, tunaona kabisa moja kwa moja yale mapenzi yanafanyaje? Yanakufa, kwa sababu hatima mapenzi yamehesabiwa kwenye muda. Mapenzi yana muda, lakini upendo hauna muda. Na siku zote sifa za upendo ni nini? Kwamba moyo wenye upendo siku zote huwa na tabia ya kusahau makosa. Utamjuaje anakupenda? Maana yake atakuvumilia. Na ndio maana unakuta kwamba makosa mengi wanayofanya wanawake, wanaume wanaweza kuwavumilia na kuendelea kuwa nayo kuliko makosa ambayo mwanamke atayafanya. Yaani kuliko makosa ambayo mwanaume atafanyaje? Atayafanya. Kwa hiyo tunachoona kwa yote anayestahili kuwa na upendo, upendo ameumbiwa mwanaume, lakini mwanamke ameumbiwa mapenzi. Na ndio maana unakuta mwanamke moja kwa moja itamchukua siku takriban 15 kwa kufikiria jambo lako pindi unapompelekea jambo lako kwamba labda unahitaji kuwa katika mahusiano naye, kulingana na saikolojia jinsi inavyosema kwamba mwanaume inamchukua sekunde 8.2 ku fall in love, lakini mwanamke humchukua siku 15. Kwa maana yake mwanamke yote utakavyomfuata, atakachohitaji yeye atakwambia naomba muda nifikirie. Anapokuambia naomba muda nifikirie, anachokifikiria ni anatafuta sababu Ya kufanyaje, ya kuweza kukupendea. Utasikia kwamba ni mfupi lakini ni mzuri, ni mweupe, ni mnene lakini ana pesa, umeelewa? Lakini hana maisha, lakini anaonekana kidogo ana future ya maisha, kwa sababu hivyo ndo vitu ambavyo vinamuamulia mwanamke aweze kuishi na wewe kwa muda gani. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, wewe kama mwanaume ambaye upo kwenye mahusiano yako sasa, huenda yanalega, kitu ambacho kinatakiwa kujua ni vitu pamoja na hivyo kwamba mapenzi yana sababu na yapo kwa ajili ya kitu fulani, na kwamba kile kitu kinapokosekana basi mapenzi yale yanaondoka. Lakini upendo hauna sababu, upendo unavumilia yote. Mfano, ukikuta kuna wengine wanabahatika wanawake kuwa na level kubwa ya ufahamu na level kubwa ya malezi, inawapelekea moja kwa moja wanajikuta katika mfumo wa upendo. Huyu mtu ukikuta sana utamkuta amefundishwa aidha mafundisho kutoka kwenye imani za kidini, utakuta huyu ni mcha Mungu sana au ni mtu wa dini sana, au ana malezi kutoka nyumbani kwao, vitu kama hivyo hapo, au malezi ambayo amejilea yeye mwenyewe na akili yake, kusema kwamba kujiwekea mipaka kwamba kitu fulani sitakihitaji kiendelee katika maisha yangu na naweza kufanya mapinduzi ya akili. Ndipo utakapokuta kwamba huyu mtu kama amempenda mtu, utajuaje kwamba huyu mtu ana upendo? Kwamba kadri inavyokosekana sababu ya kumpenda ndivyo upendo unavyozidi kuongezeka. Unakuta kama mfano huyu mwanamke amempenda mwanaume, lakini alikuwa na kazi nzuri sana, anapofukuzwa kazi yule mwanaume, huyu mwanamke upendo unafanya unazidi kuongezeka. Kaolewa na huyu mwanaume, lakini huyu mwanaume ni mlevi na kila siku analetewa habari, bana, mume wako ameanguka huko, labda anatia mambo ya aibu, au kaolewa na mwanaume lakini mwanaume bado anaendelea na mambo mengine, labda mambo ya masuala ya michepuko, vitu kama hivyo hapo. Lakini huyu mwanamke kwa sababu ana upendo, utakapomletea habari za yule mume wake atakwambia yule ni yule muona kule, sio mume wangu.
Sio mume wangu.
Mume wangu ni huyu aliyerudi nyumbani. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukosea ndivyo anavyozidi kupendwa.
Okay. Kupendwa.
Na kadri anavyozidi, kwa sababu upendo, tunasema upendo unavumilia yote, upendo hautakabali, hauna hasira. Palipo na upendo hakuna hasira. Kwa nini wapenzi wanakuwa ni wapenzi, lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana na kuwa ni wagomvi na kuwa maadui? Ni kwa sababu mapenzi yapo kwa ajili ya sababu. Akitaka kutafuta sababu ya kukuacha, atatafuta sababu ya kukupenda. Lakini palipo na upendo, hata utafute sababu nilimpendea nini, unaikosa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nina swali jingine kwamba gift, zawadi hizi kwa msimu kama huu wa Valentine, ni chachu kwenye mapenzi au ni chachu kwenye upendo?
Yaani gift kama ni zawadi, hizi mara nyingi sana zinakuwa ni chachu kwenye upande wa mapenzi, kwa sababu zawadi ni emotional. Na emotional tumesema ni akili ya kike, ambayo hii akili ya kike ipo kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu ili uweze kuboost mapenzi yaweze kuendelea, kwa sababu mapenzi yanaamuliwa na matukio. Kwa hiyo mwanamke au mwanaume akikosa sababu ya kukupenda, mfano alikupendea pesa, lakini sasa pesa zimekatika na amekosa sababu ya kukupenda, una uwezo tunaambizana vijana kwamba mtaani kwamba bana mpelekea idea, kwamba bana nina mpango fulani, umeelewa, kuna dili nalisikilizia.
Mpelekea idea.
Sasa kile kitendo cha dili nalisikilizia ile ni event. Ndio maana unakuta kwamba ili sasa, kwa sababu tunasema kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa love. Love is an artificial. Tukizungumzia love tunazungumzia hayo mapenzi sasa, kwamba mapenzi ni artificial, ni kitu ambacho sio uhalisi, ni kitu cha kutengeneza. Na ndio maana kwa wenzetu walioendelea zaidi kama Wahindi tunaona wanatengeneza event tofauti tofauti. Unapokuwa unamtoa mke wako au mpenzi wako kwenda out, ni kwenda kutengeneza event ili mapenzi yaendelee kufanyaje? Kuendelea kuzaliwa.
Kuendelea kabisa.
Kwa sababu akikosa sababu ya kukupendea kwa sababu ya zile pesa zako, atapata sababu ya kwamba huwa ananitoa out au huwa ananiletea zawadi. Na vile vitu vinatengeneza kitu kinachoitwa emotional, ambao hizi emotional kwa sababu ya mahusiano, tunaingia sasa kwenye kitu kinachoitwa mahusiano, kwa sababu mahusiano ni amani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine, kwamba unavyomuona unajisikia amani. Tukisema kwamba mimi na Kibuta tuna mahusiano mazuri, it means kwamba Kibuta akiniona anajisikia furaha na mimi nikimuona najisikia furaha. Ila tukisema kwamba Kibuta na Dokta hawana mahusiano mazuri, kwamba atakavyoniona atasema ah, huyu naye, umeelewa. Lakini na mimi pia mwenyewe nikisema nikimuona nasema huyu naye, it means inamaanisha kwamba hapana mahusiano mazuri.
Yeah, vitu kama hivyo. Mazuri.
Na mahusiano yanajengwa na nguzo kuu tatu.
Lakini nguzo iliyo muhimu kabisa ni nguzo moja ambayo inaitwa hisia, emotional, ambapo sasa nguzo ya kwanza huwa ni nguzo ya kuonana, lakini nguzo ya pili ni nguzo ya mawasiliano, kwamba unapokuwa mnaonana mara kwa mara kunatengenezeka hisia katikati yenu, lakini pia msipokuwa mnaonana lakini mnawasiliana, basi na yenyewe pia inatengeneza mahusiano mazuri.
Ndio. Hisia. Kabisa.
Lakini kuna swali linakuja, kuna wanandoa ambao wako ndani ya mahusiano, kila siku wanaonana na kila siku wanaongea, lakini hakuna mahusiano na hakuna hisia katikati yao. Hii nguzo moja ambayo ni muhimu sana ni nguzo ya hisia. Nguzo hii ya hisia ikivunjika, ikianguka, hizi nguzo zingine zote mbili zinakuwa zina kazi. Lakini nguzo ya kuonana, nguzo ya mawasiliano ikitokea imevunjika, ila kama katikati yenu kuna hisia, basi mahusiano yenu yataendelea kuwa nini? Mazuri.
Mazuri, strong.
Mkiamini kabisa kwamba hii ni hali ya kupita tu, itakavyopita basi mambo yatafanyaje?
Ya kupita.
Yatakaa vizuri.
Yatakaa vizuri.
Kwa hiyo nguzo ya hisia ndio nguzo inayoamua mahusiano, na mahusiano tumesema ni baina ya mmoja na mwingine.
Na mwingine.
Na kwa katika mahusiano sasa ya kimapenzi sasa inahusishwa kati ya mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, ambaye tunakutana sasa, huyu mwanaume anakuwa na logic, lakini pia huyu mwanamke anakuwa na kitu kinachoitwa emotional.
Na mwanamke.
Sasa pale ndo tunatakiwa sasa kila mwanaume au kila muhusika akae kwenye jukumu lake.
Kwenye jukumu lake.
Mara nyingi unakuta kwamba watu wanaanza kukwazana baada ya kuanza kuingiliana kwenye majukumu.
Kwenye majukumu.
Siku zote na mahali popote panapoingiliana safu, panapoingiliana majukumu, panakuwaga na mgongano. Lakini kila mmoja akikaa katika safu yake, akikaa katika nafasi yake, hapata kuwa na nini?
Okay.
Na mwingiliano.
Mwingiliano.
It means kama mfano tunavyoona barabarani, anayepita left akipita left, basi apata kuwa na nini? Na mwingiliano na huyu anayepita right. Lakini ikitokea huyu wa left akataka kuingia right, kitakachotokea pale ni nini? Ni mgongano.
Mgongano.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, hata katika mahusiano iko hivyo. Mwanaume, usitafute upendo kwa mwanamke, hautakuja kuupata. Na wewe mwanamke, usitafute mapenzi kwa mwanaume, hautakuja kuyapata. Utakachokiambulia ni maumivu. Mwanaume, kaa kwenye nafasi yako. Najua wapo wengi sana ambao wanasumbuliwa na hili jambo, wanatamani care sana kutoka kwa wake zao, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba mwanamke yupo kimapenzi, yupo kwa ajili ya kitu fulani, yupo kwa ajili ya sababu, ila matendo yako ndio yatakayoweza kumwamulia sasa yeye aweze kuingia kwenye upendo ama kuto kuingia kwenye upendo, kwa sababu mapenzi yana operate low frequency, ambao hizo tunasema kwamba katika element tatu za dunia ambazo ni times, space and matter. Lakini upendo unaoperate katika high frequency ambazo ni miliki, uwepo pamoja na matendo. Kwa hiyo matendo ya mwanaume ndio yatakayomsababisha huyu mwanamke atoke kwenye dunia nyingine, kwenye hii dunia ambayo tunaita cosmic, uumbaji wa vitu vyote wote na yote, kuingia katika universe ambapo muda hauhesabiki. Na ndio maana palipo na upendo muda hauhesabiki kibuta.
Hauhesabiki kabisa.
Kuna mwanasayansi mmoja aliwahi kuzungumza akasema kwamba ukiweka kidole katika jiko kwa muda wa dakika moja, maumivu yake ni kama umeliweka ndani ya lisali moja. Lakini ukikaa na mtu unayempenda kwa muda wa lisali moja ni sawa, ni kama umekaa naye ndani ya dakika moja.
Moja.
Kwa sababu unapokuwa na mtu unayempenda muda hauhesabiki, kwa sababu unaoperate katika high frequency ambayo ni high frequency ya uwepo.